Naam, habari ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani na habari za kijamii kila siku. Siku kadhaa zimepita baada ya tukio lililotokea kwa mwanaharakati kutokea nchini Kenya, Boniface Mwangi, ambaye alitua uwanja wa Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi inayomkabili mwanasiasa Tundu Lissu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na badala yake Boniface Mwangi inasemekana alizuiliwa katika uwanja wa ndege huo na jeshi la polisi na hakuruhusiwa kuingia katika nchi ya Tanzania ili kuja kufanya hicho ambacho amehitaji kuja kufanya. Lakini baada ya hapo kuna vitu vingi sana vimezuka, kuna sintofahamu nyingi sana zimezuka ambazo zimewapa watu taharuki. Before alisema amezuiliwa na jeshi la polisi, lakini baadaye imekuja kuonekana akitembezwa kwenye wheelchair akisema kwamba jeshi la polisi la Tanzania walinikamata na kwenda kunifungia ndani sehemu ambayo sikuweza kuitambua, na nilifuatiwa na kipigo kikali na adhabu kali ambayo imenifanya nimeshindwa kuwa strong, nimeshindwa kutembea kama nilivyotoka nyumbani Kenya. Hii swala limemfikia rais wa nchini Kenya William Ruto na kusema kwamba hiki kitu kinatakiwa kiangaliwe mara mbili, hii isije ikatufanya East Africa tukavurugana. Wakenya tunatakiwa tudili na vitu vyetu Kenya na sio kutoka kuvuka mipaka kwenda kufanya vitu visivyofaa katika nchi ambazo zina sheria na kanuni zake. Wakenya wengi mmezoea kusababisha machafuko na maandamano ndani ya nchi ya Kenya, lakini imekuwa tofauti kwa Tanzania. Mmetoka hapa kwenda Tanzania kusikiliza kesi ya Tundu Lissu ambayo haiwahusu hata kidogo, ingawaje ninyi nyote ni wa Afrika, lakini Tanzania ni nchi ambayo ina sheria zake na ina kanuni zake. Hauwezi ukaingia kama maliwatoni uende ukafanye hicho unachokifanya. Hii yote inaonekana ni uvunjwaji wa amani ndani ya nchi hizi zote mbili. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameongea rais wa nchi ya Kenya William Ruto, huku akisema Wakenya tunatakiwa tudili na ya kwetu, ya nchi nyingine hayatuhusu, tusije tukasababisha uvunjifu wa amani katika baadhi ya nchi ambazo ziko salama. Ndugu mtazamaji, subscribe ili uendelee kupata notification zetu. Asante.